Jambo, mimi ni Mwangaye. Nimesoma mafundisho mazuri kuhusu kutembea na Yesu kupitia mchungaji mmoja. Kwa hiyo ningependa kutambulisha mafundisho hayo kwao. Natumaini wewe pia utapata kutembea na Yesu katika maisha yako. Kwa kawaida hatutumii neno la kutembea na karibu maishani kwa mtu fulani aliyekutana na mara moja au mbili katika maisha yetu. Angalau tunaweza kutumia neno la kutembea karibu maishani kwa familia ambayo tunaishi pamoja kwa muda mrefu. Vivyo hivyo katika maisha ya imani, hatuwezi kusema kwamba nimekuwa ninatembea karibu na Yesu nikiwahi kukutana na Yesu mara moja au mbili tu kupitia uzoefu maalumu. Tunaweza kusema tunatembea na Yesu tunapoishi na Yesu kila siku na kila wakati kama familia. Wakristo wengi wanaziunga mafunzo ya kiroho, mafundisho ya wanafunzi na masomo ya Biblia kwa kupata ushirikiano na Yesu. Halafu wakati wa mafunzo hayo watajifunza vitu vingi ambavyo hawakujua hapo awali na watawahi kupokea baraka ambazo hawajawahi kupata hapo awali. Walakini shida ni kwamba wakati watakaporudi kwa maisha yako ya kawaida baada ya kumaliza mafunzo hayo, hawawezi kudumisha maisha ya neema. Baada ya siku chache watarejea kwa maisha awali yasiyobadilika hata kidogo. Kwa hiyo tunachohitaji sio uzoefu maalumu tunaopata kutoka kwa mafunzo maalumu, lakini tunahitaji kujifunza jinsi tunavyotembea na Bwana katika maisha yetu ya kawaida kila siku. Waebrania mlango wa 11 mstari wa 8 inasema hivi juu ya Ibrahimu, baba ya imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Mungu alimwambia Ibrahimu aondoke bila kumwambia alikuwa akienda wapi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka Ibrahimu ajitoe kwa Mungu, sio mahali aendapo. Mchungaji mmoja alisema maisha yetu ni safari na Yesu. Ikiwa maisha yetu ni kama safari, ni muhimu tuende pamoja nani? Kwa sababu hali ya safari itabadilika tofauti kabisa kupitia mtu yeyote aendaye pamoja nasi. Ikiwa unasafiri na mtu fulani, kila wakati utazungumzana naye kwa ratiba zako zote, kama mahali ulalapo usiku, gari upandalo, chakula ulacho, watu ukutanao na kadhalika. Nafikiri kuwa ni mfano mzuri sana. Je, ni nani unayekuenda safari ya maisha yako pamoja? Au ni nani unayetaka kuenda safari pamoja? Kwa bahati nzuri, Wakristo wote wanaweza kuenda safari ya maisha yao pamoja na Yesu aliye chanzo cha baraka na neema. Tukianza kutembea na Yesu kutoka kuamka asubuhi mpaka kulala usiku kila siku, tutaweza kuenda safari ya maisha pamoja na Yesu. Halafu, njia bora ya kujizoeza kusafiri na Yesu ni kuandika shajara na Yesu na kuangalia ikiwa tulitembea na Yesu kila wakati siku hiyo. Ni hatari tutarajia kwamba tutapata uzoefu maalum wa kiroho kila siku kupitia kuandika shajara na Yesu, kwa sababu lengo la shajara na Yesu ndilo kuangalia maisha yetu ili tuzidi kutembea na Yesu, bali sio kupata uzoefu wa kiroho. Kusudi letu la mazoezi haya ni kujizoeza kutembea na Yesu mpaka tuamini kwamba yuko pamoja nasi kila wakati. Hilo ndilo kusudi la pekee. Kwa sababu tukiaminiwa Yesu yuko nasi kila wakati, tutaweza kufurahia wokovu wa Mungu na baraka na neema za Mungu. Ikiwa imani ya Yusufu ingetegemea hali ya maisha au uzoefu wa kiroho, imani yake ingetoweka na Yusufu hangeweza kuvumilia maisha magumu.
Lakini Yusufu alikazia macho yake kwa Mungu tu, siyo hali yake. Kwa hiyo aliweza kuamini kwamba Mungu alikuwa pamoja naye hata wakati alikuwa mtumwa au mfungwa. Kwa sababu hii aliweza kupokea neema ya Mungu na kutumiwa katika nyumba ya Potifa na gerezani, na baadaye alikuwa waziri mkuu wa Misri. Hiyo ndiyo ambayo sisi Wakristo wanahitaji sasa hivi. Inashangaza kuamini kwamba Bwana yuko pamoja nasi kila wakati. Wakati tunapoamka asubuhi au tunapozungumza na watu wengine au tunapohudhuria mkutano au wakati tunapokabiliwa na majaribu na vishawishi, ikiwa tunaamini kwamba Bwana yuko pamoja nasi, maisha yetu yatabadiliwa tofauti kabisa. Zaidi ya yote, tukitembea na Bwana tutapata kazi ya kushangaza ya Bwana. Kuanzia leo tuanze kutembea na Bwana Yesu huku tukiwa na ufahamu wa Bwana aliye pamoja nasi kila wakati. Halafu tumtii Bwana hata kutoka kitu kidogo, na tuandike mambo hayo kupitia shajara na Yesu kila siku. Neema isiyoelezeka ya Mungu itafuata. Zaidi hayo, ikiwa tutaendelea kuishi maisha ya kutembea na Yesu mwaka tena na tena, Mungu atazidi kutupa neema mpya zisizonenwa. Ukitaka kuandika shajara na Yesu katika chumba cha ushiriki pamoja, tafadhali nitume barua pepe hapa nuruyake@gmail.com. Nitakueleza vipi utakavyojiunga na chumba cha ushiriki na kuanza shajara na Yesu katika mtandao. Asante, ubarikiwe.